Vipo vitu vingi ambavyo vinaweza vikakwaza ndoa. Padri mmoja anaitwa Tunda la Kanisa, ni hayati, apumzike kwa amani, amefariki mwaka jana kabisa mwishoni. Anaeleza jinsi akina baba wanavyowajeruhi akina mama. Sasa akina baba kuzaa nje ya ndoa, hasa baada ya kufunga ndoa takatifu, kutoka nje ya ndoa maarufu kama nyumba ndogo au mpango wa kando. Namba 3, ulevi wa kupindukia kwa upande wa kina baba. 4, kulazimisha tendo la ndoa hata kama mke ni mgonjwa. 5, kukimbia familia pesa ikiongezeka na kurudi mara anapofilisika. 6, kuleta umaskini katika familia kwa kuhamishia kipato katika nyumba ndogo au mpango wa kando bila kumhusisha mke wa ndoa aliyesaidia kutafuta mali hizo. 7, kulala nje bila taarifa. 8, kushiriki urafiki wa kimapenzi na wasichana wa kazi, house girls, au mgeni yeyote anayekuja kutembelea nyumbani au jirani yako. 9, kuficha kipato chake halisi na kudai kujua kipato cha mke wake. 10, kupanga safari za uongo, kumbe yupo kwa kimada, nyumba ndogo. 11, kumwaibisha mke wake hadharani hata kwa kumtukana, eti asiongee chochote mbele ya watu au hana haiba, personality ya kuongozana naye. Wakati fulani mkwepe sana. Wakati fulani wanaume wanaweza kakwepa kutembea na wake zao wakiona kwamba haiba yao itawaibisha. Sasa kama unaogopa kutembea hadharani, yani kutembea kwa miguu kama kwenda kanisani, kuna wanandoa wengine unakuta hata kwenda sehemu fulani, labda mikutanoni, hawaendi pamoja, au kwenye misiba unasikia tangulia, kwani wewe huifahamu njia? Lakini kwa kweli kiuhalisia mnapaswa kuwa pamoja, kuwa pamoja. Namba 12, kutoa amri na masharti magumu, kandamizaji kwa mke wake. Namba 13, kutoa adhabu kali, mfano kupiga hadi kuua. 14, kutoa siri za ndani kwa kimada wake, rafiki au hata ofisini mwake, kueleza matatizo ya mke wake au hata kutoa namba ya simu wampigie na kadhalika. Huu ni ujinga uliopitiliza. Hapa mimi niliongezea nikasema ujinga uliopitiliza. Yaani unamtega mke wako au unamseti mke wako ili uone kama atajibuje. Hey, mpigie, ujifanye kama vile labda unamtongoza, wanasema ashakumsi matusi. Alafu msikilize atajibuje. Huo ndio ujinga uliopitiliza. Ndio uita huo. Kutoa upendeleo kwa ndugu zake baada ya kushughulikia masuala ya familia yake, huanza kwanza na matatizo ya nyumbani kwa wazazi wake na nduguze, yani kupendelea. Watoto wanapokosea lawama zote ni kwa mama, hasa mtoto wa kike. Wakati fulani kuna matusi yanatolewa, una akili kama watoto wako, wewe na watoto wako nyote mna akili sawa. Haya ni matusi ambayo au ni namna ambavyo akina baba wanajeruhi ndoa zao. Watoto wanapokosea lawama zote ni kwa mama, hasa mtoto wa kike. Namba 17, mtoto wa kike akipata mimba kabla ya ndoa, mama ndiye aliyempa mimba hiyo. Je, ni kweli? Namba 18, kutomshirikisha mama katika mipango ya familia. Namba 19, kuthamini mambo anayopenda, yani hobi kama mpira, mziki, kuliko kushiriki tendo la ndoa. Yeye anakuja usiku wa manane na kuanza kusumbua mke wake. Ulevi uliopindukia. Namba 20, kutoshiriki sala na chakula jioni pamoja na familia. Mara nyingi yupo na marafiki kwenye baa, kunywa pombe au kunywa kahawa au kutazama mpira, Man United, Liverpool, Simba na Yanga. Namba 21, hasaidii kazi hata mke akiumwa au kama ana kitoto kichanga au kama ni mjamzito, hakuna mtu mwingine. Mama atafanya kazi zote, baba anavuta sigara, anatazama TV na kunywa pombe sebuleni. Namba 22, namna akina baba wanavyowajeruhi akina mama ni kupanga mipango ya familia na ndugu zake bila kumshirikisha mke wake, eti akidai mke ni wakuja tu. Namba 23, namna kina baba wanavyowanyanyasa kina mama, kuacha kutoa baadhi ya mahitaji kwa mke wake mfano mavazi na kadhalika. Namba 24, kutumia tendo la ndoa kinyume cha maumbile, utandawazi, utandawizi na utandawazimu. 25, kumtumia mwanamke kama chombo tu. 26, kutomtambua mwanamke ni nani na umuhimu wake katika familia, kanisa na jamii kwa ujumla. Namba 27, matusi ya kashfa mbele ya watu. Namba 28, kumfukuza mke ndani ya nyumba. Namba 29, unyanyasaji wa mawifi, mashemeji na mama mkwe. 30, kubakwa wakati. Basi ameeleza mambo mengi. Kuzuia kina mama wasijishughulishe katika masuala ya biashara, ubinafsi wa wanaume kupenda kula vizuri peke yao, kuletewa watoto wa kufikia, ubaguzi wa ndugu kupendelea upande wa mume. Namba 35, kufiwa na kuachwa. Namba 36, kukosa umoja katika kukanya watoto. Namba 37, kunyimwa matumizi ya lazima na mambo mengine kama hayo, kuchonganisha watoto na mama yao, kuendeleza mfumo dume, kuwapa watoto mamlaka kumtawala na kumdharau mama yao, kushindwa kuangalia maendeleo ya watoto kiafya, kielimu, kijamii, kutokuwa na heshima, mwanaume kukataa kufunga ndoa takatifu, mwanaume kutopenda kusali jumuiya ya Jumapili kanisani, mwanaume kuendeleza mahusiano na mwanamke aliyezaa naye kabla ya kufunga ndoa. Namba 60, kupenda ushirikina, kulazimisha mke wake kwenda kwa waganga wa kienyeji, wanaume wabishi kukamilisha sakramenti ya ndoa, kulala nje kwa vibada kila mara, hawawezi kusema asante, hawana unyenyekevu. Wanawake waliambiwa wakusanye matatizo yote dhidi ya wame zao, wakayakusanya haya. Yako mengi, yako urukuki. Kulala nje kwa vibada kila mara, hawawezi kusema asante, hawana unyenyekevu, hawashauriki kisa yeye ni mwanaume, wasaliti wa wake zao, hawana malezi bora kwa familia, wamezoea kutuita wewe au wewe mwanamke wewe, hawana heshima kwa wake zao, hutukanwa hata mbele za watoto wao. Wabinafsi huacha shilingi 2000 nyumbani, lakini yeye huenda kujichana misosi, mishikaki, pombe na kadhalika. 69, huficha pesa kwenye soksi, huficha mishahara, hivi huenda kuoga na waleti zao. Haya ni kero, au hizi ni kero ambazo akina mama walikusanywa wakaambiwa andikeni mniletee matatizo haya. Siku moja tufanye hapa parokiani. Aha, la haula. Huficha pesa kwa wanaume wachoyo, wanaume wachafu. Akina mama hawa watawamaliza wanaume, watatumaliza. Hawana heshima kwa wasichana wa kazi, wengi hawasalimii, akiamka huondoka bila kuaga. Hupenda kuwasikiliza mama zao kuliko wake zao. Humfanya mwanamke kama mtumwa tu. Kukeketwa wakati wa kujifungua. Ukosefu wa usawa katika mgao wa vyakula kama nyama. Ukosefu wa elimu na mpato. Kupigwa na shemeji yao. Hata ukijifungua unaambiwa fanya kazi, sio mikono iliyojifungua. Unalala nini? Kulazimishwa tendo la ndoa akiwa na harufu mbaya ya pombe. Huyo mwanaume. Hawa ni akina mama wamejitahidi kukusanya kero walizoziona katika ndoa zao. Huyu baba Padri Baptisti Regina Mapunda, tunda la kanisa, aliyetunga ule tunda la kanisa hilo, oh, tunda la kanisa hilo na Mapunda, tunda la kanisa hilo. Sasa aliukusanya kwenye semina akamwambia kina mama walete matatizo dhidi ya wamezao au manyanyaso. Sasa ziko nyingi pia nyingine.